Kikubwa ni kupeana moyo kwa sababu wako baadhi ambao washacheza hawakuchukua, lakini wapo wengine ambao wamecheza na wamechukua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni sisi kama wachezaji kuondoa pressure na kutambua umuhimu wa mchezo wa kesho kwa asilimia 100. Tunapeana moyo kuweza kufanya vizuri na tunaamini katika mchezo wa kesho kila mchezaji atajitolea ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu ili kujiwekea mazingira mazuri katika uwanja wa ugenini tutakwenda.
Okay, half one.
Ni kitu kikubwa sana hasa kwa sisi wachezaji vijana ambao tuko pale na tupo wengi sana, na kila mtu tunaamini alikuwa na ndoto yake, na kati ya ndoto hizo basi ni hii ya kuweza kufika fainali katika mashindano makubwa ya Afrika. Kwa hiyo ni sisi kama vijana na kuelewa kwamba tushafika sasa, tunahitaji kuongeza nguvu, kupambana kwa asilimia 100 ili kuweza kuandika historia nyingine, maana kuchukua ubingwa sio kitu kidogo na ni historia kubwa. Hapo wachezaji wengi walitamani kufika tu katika stage hii lakini hawakufanikiwa. Sasa tunapokwenda kufika katika hatua hii, ina maana lazima tuongeze nguvu ili kuweza kulinyanyua kabisa. Ina maana tutaenda kuandika historia kubwa zaidi ambayo inaweza ikachukua miaka na miaka wachezaji wengine kuweza kufikia. Na kikubwa tunaamini kwa vijana wengi ambao wanatamani. Kwa hiyo kikubwa ni kufocus na kutokata tamaa na kupambania ndoto zao. Tunaamini nao siku moja wataweza kufika ambapo pale sisi tumeweza kufika. Kama defense tayari tuko tayari kukabiliana na mpinzani wetu kwa sababu tumeshawaona, tushaangalia video zao na tushajua ubora wao uko wapi. Lakini kwenye swala la kuzuia inamaanisha ni timu nzima. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wote kuanzia mbele, kila mtu anatambua majukumu yake na tunaamini kama kila mtu atafanya lile analopaswa kufanya kwa asilimia 100, basi ina maana tutaweza kuzuia vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
Je voudrais rassurer tous nos fans et tous nos supporters que notre équipe, nos joueurs sont extrêmement déterminés pour offrir, Inch'Allah, cette coupe pour la Tanzanie. Moi-même, j'ai une grande confiance. Je les remercie pour leur implication sur les terrains, dans les séances théoriques. C'est des vrais hommes, c'est des vrais guerriers. Nous aussi, nous avons beaucoup de qualités, beaucoup de qualités footballistiques, tactiques, mentales. C'est des vrais guerriers qui vont pas... Ils vont tout donner, ils vont extrêmement, je suis certain qu'ils vont tout donner pour pouvoir gagner cette coupe. Ils ont des grandes qualités morales et techniques et ils vont tout donner pour Yanga. Et je demande à tous les fans vraiment à bien, bien les soutenir pendant ces 180 minutes, qu'ils soient ici, qu'on soit nous en Algérie ou qu'ils soient ici avec nous à Dar es Salaam.
Nilikuwa nataka kutoa wito tu kwa mashabiki wasapoti timu yao kwa asilimia 100 ndani ya dakika 180, dakika 90 ya hapa na dakika 90 ya ugenini. Tuna wachezaji wazuri na hata wachezaji wenyewe morali yao iko juu, wana shauku kabisa ya kutaka kuchukua hii ndoo. Wachezaji wetu wana quality nzuri, wachezaji wetu wana uwezo wa kuchukua hii ndoo, wana kila sababu ambayo inaweza ikawafanya wachukue hii ndoo. Sababu kwanza ni wachezaji wazuri wenye uwezo na quality kabisa ya hali ya juu. Ila wito wangu mimi tu ni kwa mashabiki wasimame na sisi pamoja katika dakika hizi 190, 90 ya nyumbani na 90 ya ugenini. Tuwe wote kitu kimoja insha Allah, ili tulete kombe.
Now questions for DICKSON JOB, the assistant captain. Questions are now for the player. Yeah.
Kikubwa mashabiki zetu waondoe wasiwasi, waondoe uoga. Sisi vijana wao tuko tayari kwa ajili ya kupambana kwa asilimia 100, kuipambania nembo ya Yanga, pia kuipambania heshima ya nchi yetu. Kwa hiyo tuko tayari na tumejiandaa vizuri. Kesho wajitokeze kwa wingi, waujaze uwanja na tushangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Na sisi kama wachezaji tunaamini tutapambana kwa dakika zote 90 za hapa nyumbani na tutapata matokeo mazuri na kila mtu atatoka furaha katika mchezo.